E bana, kabla ya yote nataka nikuletee habari njema kutoka Sumbawanga, mitaa ya CCM mkoa, ambapo Mtingo Baba Shop anakuletea huduma njema kabisa ambazo zinafanya mwili wako na mwonekano wako uwe wa kitofauti kabisa. Lakini hasa kwa msimu huu wa sikukuu, Mtingo Baba Shop ambapo amefanya punguzo la bei kwa huduma zote ambazo zinakuwa zinapatikana pale. Baadhi ya huduma ambazo zinapatikana pale ni pamoja na kufanyia scrub. Kama unahitaji kufanyiwa scrub, basi unaweza ukasogea kwa Mtingo pale, unafanyiwa scrub na watoto wazuri ambao wako pale, warembo kabisa ambao wako mazingira pale. Lakini pia anafanya huduma ya kuosha miguu. Kama unahitaji miguu yako iwe safi, miguu ambayo itakuwa na muonekano mzuri, lakini pia miguu ambayo itakuwa na ngozi nyororo, basi kuna warembo ambao wanafanya kazi ya kuosha miguu pale. Lakini pia kuna kukata kucha, kuna utaalamu pia wa kukata kucha kwa wale ambao hatufahamu. Lakini pia kuna huduma ya masaji. Kuna masaji ambayo ni ahafu masaji, kwa maana kwamba nusu ya masaji. Sasa ukifika pale ndo utapewa maelekezo mazuri kabisa. Lakini pia kuna full body massage, bila kusahau head massage na kukandwa na maji ya moto, au sio bana? Sasa ukifika pale hizi huduma zote utazipata kwa bei poa kabisa, ambapo Mtingo Baba Shop inapatikana mitaa CCM mkoa. Kitu pekee ambacho ni kizuri zaidi kuliko hivyo nilivyovitaja ni kwamba Mtingo Baba Shop wana chumba maalum. Hiki chumba bwana ni special sana, ambacho ukiingia kule kama unafanyiwa ni massage au unafanyiwa scrub, unakuwepo wewe na mlembo tu, unaendelea kufanyiwa massage au scrub whatever. Lakini hiki chumba bwana ni special, hebu kitazame kidogo. Hizi ndo huduma ambazo zinapatikana pale. Lakini kama uko mbali na Sumbawanga, pengine uko mikoa ya mbali, unahitaji kufika Sumbawanga na unahitaji ufike kwa Mtingo Baba Shop, basi hebu piga simu namba hizi hapa 0620 85 37 29 au 0758 39 75 68. Piga simu namba hizo hapo, utamkuta Mtingo Baba Shop yuko pale, lakini pia warembo wako kibao kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Mtingo Baba Shop ndo habari ya mjini kwa sasa.
Umechora tattoo ya Michael Tyson. Kwa mashabiki wako wamekuwa wakijiuliza kipi ambacho umekimaanisha kwa kuchora ile tattoo kwenye paji la uso Mandonga.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Haya ni Mike Tyson, ni bondia ambayo nayompenda katika dunia, ambao Marekani nzima. Bondia Mike Tyson mimi ni mshabiki wake mkubwa sana, sababu ngumi nilianza kuzifuatilia Tyson akipigana mwaka 94. Anapigana kule saa 10, lakini huku ngumi za huku saa 12 asubuhi.
Ndio.
Sisi tupo tunamsubiria Mike Tyson aingie uwanjani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anampenda sana Iron Mike Tyson katika mchezo wake wa ngumi. Ndio maana hiyo tattoo yake ya Tiger ikaona haiwezekani. Siwezi kuonyesha upendo kwa Tyson ambao hauna faida. Kwa nini nisichore tattoo ya Iron Mike Tyson na nikaonyesha kwamba Watanzania Iron Mike Tyson wa pili Karim Mandonga mtu kazi.
Mandonga, tumeona pia mwanao pia ni miongoni mwa watu ambao wanajifua kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye hii industry ya ngumi. Mimi watu wanajiuliza kwamba Mandonga ndo kamshawishi mwanaye ama mtoto wa nyoka ni nyoka?
Mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa chatu ni chatu. Sijamrithisha chochote wala sijamfundisha maneno aina yoyote, lakini nashangaa mtoto wangu akaangalia kwa baba cha kulisi. Ulisi wa mtoto wanasemaga ni elimu, lakini mtoto kaangalia ulisi wa elimu kwa baba hakuna. Ulisi wa baba uliokuwa kwa baba ni ngumi tu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto kalisi ngumi na anataka alipe kisasi kwa wale waliompiga baba yake. Mimi mchezo wa ngumi kikubwa kilichonishawishi zaidi ni Iron Mike Tyson, jinsi alivyopiga watu kirahisi, anavyomaliza pambano kwa haraka. Kwa kweli yule mtu alishawishi muda mrefu sana, kwa sababu hata nilikuwa silali, nilikuwa yaani mpaka nione pambano lake au nikipita sehemu anaonyesha tu picha ya Mike Tyson, historia yake, mapambano yake. E bwana, mimi eneo hilo siwezi kutoka, kiasi kwamba ni mtu ambaye nimevutiwa naye sana.
Watu wamekuwa wakiuzungumza mchezo wa ngumi kitofauti. Wewe ni bondia kwa nyakati hizi, mchezo wa ngumi ni mchezo wa namna gani kwa yule kijana ambaye anavutiwa kujiunga, anaona kina Mandonga pia wanafanya vizuri kwenye industry ya boxing?
Kwa nyakati hizi bwana, mimi nisidanganye, mchezo wa ngumi umebadilika tofauti na zamani. Zamani ulikuwa kama ni mchezo wa kiuni, lakini sasa hivi ni mchezo yani ngumi alafu ni ajira, kwa sababu pia mabondia sasa hivi wanapata knockout ya mama.
Ndio.
Unapigana wewe, lakini rais wako wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia naye anakutumia mkono wake wa dhahabu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuigeuza ngumi ni ajira. Kwa hiyo vijana wengi waache mchezo wa ngumi kupigana mtaani, waache kuonyeshana ubabe, wajue kabisa ubabe kuonyeshana ulingoni.
Faida kubwa katika taifa la Tanzania ipo kwa kijana yeyote. Kuto kuonyesha mapambano na mengi kuonekana kwa kweli imetuasili kiasi kikubwa sana. Mshukuru Mwenyezi Mungu, mwezi wa 4 Mungu akipenda wanaweza wakarudi ndugu zetu na wakaendelea kutuonyesha mapambano yetu kama kawaida, na tunawaombea kwa Mungu awape subira, awape nguvu, waweze kuonyesha pambano kama mara ya kwanza, taifa zima la Tanzania litujue, kwa sababu kuna sehemu zingine hatujafika, lakini tumepata kujulikana kupitia michezo na jinsi inavyoonyeshwa, jinsi inavyotangazwa, ndio na sisi tunapata kujulikana kupitia vyombo vya habari kama nyinyi mnavyochukua habari, basi ndio zinavyosambaa na ndio zinavyokwenda duniani, sio Tanzania, duniani. Mimi ni bondia pekee, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Maana nikawaambia slogan yangu, ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga nimekupiga. Mimi pambano gumu kwangu mimi sijawahi kuliona, wala pambano laini sijawahi kuliona. Mapambano yote mimi naona yako saizi ya kati, sababu kinachotokea ukinipiga mimi zaidi mjini kuliko nikikupiga. Nikikupiga mimi na kwa sehemu mjini sana na stambi sana mjini, lakini ukinipiga na mjini naweza nikadumu miaka miwili. Mandonga anasimuliwa mjini, anapata maadili mengi ya kwenda kutoa matangazo sehemu nyingi nyingi.
Kwa hiyo kuna wakati Mandonga kukiwa na pambano huwa unatamani upigwe.
Au washabiki wangu wenyewe nao wanapenda, wanasema Mandonga ukishinda hatujakubaliana hivyo, ila wewe ukipigwa mpaka ufie ulingoni, tuko na wewe Mandonga. Mimi nawaambia washabiki wangu niko na nyinyi mpaka waniulie ulingoni, mimi niko na nyinyi washabiki wangu. Ndugu zangu wote wanaosikiliza kupitia Radio Boss FM ndani ya Rukwa na waliokuwa mbalimbali Mpanda, waliokuwa sehemu za aina mbalimbali, wanaonisikia, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ninachowaambia, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nasema kabisa, mkaa mkijua kabisa, sasa hivi nakuja na ngumi ya kigeni, ngumi kaniki. Kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Wajue kabisa Mandonga mtu kazi mtu wa kazi. Nikupiga ngumi moja lazima ubadilike uwe mweusi kama kaniki ilivyo. Bwana, asante sana Boss FM, Mwenyezi Mungu aibariki, izidi kutangazia habari zetu kwa bidii zaidi.
Umechoka kutapeliwa na mafundi pikipiki? Umechoka kutapeliwa na mafundi guta na mafundi wa majenereta? Vipi pampu za kuvuta maji weshakwibia sana? Acha nikupe lokesheni. Fundi ni mmoja tu mjini Sumbawanga, na mzungumzia huyu ni Edo fundi pikipiki almaarufu kama Bonge, kutoka kampuni kubwa la Kasunga Company Limited. Anawaletea ofa ya mwisho wa mwaka, ni pamoja na punguzo la bei kwa msimu wa sikukuu. Ukipeleka guta, pikipiki, pampu ya kuvuta maji, jenereta, anakutengenezea kwa bei poa kabisa. Ewe Mtanzania, epukana na mafundi matapeli. Edo fundi pikipiki yupo kwa ajili yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763100043. Edo fundi pikipiki kutoka Kasunga Company Limited anasema usalama kwanza.
Nashukuru sana.